Nadhani wengi mnajiuliza season ya 118 ilipoishia na tunapoelekea. Hapa tunaangalia Kasa ikaenda kwa mtaalamu, wale ma witch doctor wale, yani shida yake moja, yoyote yule aliyehusika kufanya kitu chochote kibaya kile inabidi apate madhara. Je, atafanikiwa? Umeona? Kwa hiyo hapa kuna visasi, huku kuna mambo mengine mengine ajabu ajabu. Kwa hiyo tufuatilie, tujifunze vitu vingi sana katika series ya Dunia. Nadhani wengi mmefurahi, mmeipenda na mtaendelea kuipenda. Kwa hiyo endeleeni kusubscribe channel hii ili kuletewa vitu vipya kila siku, kila wakati, kila masaa. Japo ni vitu vingi vya kuelezea. Na yeye yupo. Cha kwanza amekula hela za watu, hela za mwamba muuni, anatoa 50,000 afu anakula mzigo. Umeona, akapokea hela afu kashindwa kutoa mzigo, afu kaenda kwa mtaalamu kutafuta dawa ya kuwazuru watu kama je, na yeye atabaki? Umeona, hapa tunajifunza vitu vingi kwamba umeona, kabla ya kufanya kitu inabidi kwanza ufikirie vizuri ndio ukakifanye. Hapa Kasa amekurupuka, umeona, akufikiria kwamba amekula hela na kurudisha hela ameshindwa. Kwa hiyo katumia tu jazba, hasira nini, umeona, lakini mbeleni ajui kama kuna madhara hata yeye anaweza kumkuta. Na kwa hiyo kwa upande mwingine kisasi sio kizuri sana. Hapa nipo na ndugu yangu anaitwa Haidan Root hapa. Hata wiki ijayo anaweza kwa hapa kwa asilimia mkamuona YouTube humo. Ni kijana mdogo mdogo tu hivi anapiga kazi sana huko Kigoma kama msukule vile. Anapambana sana. Anapambana sana kijana wa watu, yani anatumia nguvu nyingi kwenye mambo madogo. Yaani mambo shortcut anatumia njia ndefu. Kwa hiyo.